Picha yetu inaanzia katika jengo la kifalme. Kuna mabinti wako hapa. Kuna kitu na imani wamejia, lakini kidogo kuna mama huyu hapa anafika, akawa na wakagua sana, sijui amefuata nini, lakini kundani kuna mabinti wengine wamejipamba kweli kweli. Asema sikia, natamani mwana mfalme anioe. Akasema we una vigezo? Akasema ndiyo, nina vigezo na nina mmudu. Akasema basi sawa. Lakini kidogo kuna binti anafika, asema sikieni, kuna wageni wengine wamefika, wadada tena wengi kweli kweli. Akasema we unasemaje? Akasema ndio hivyo. Akasema basi sawa, haina shida, tutapambana nao. Lakini huku nje mama anasema sikilizeni, mmekuja hapa kwa ajili ya kazi na mmoja kati yenu anaweza akaolewa na mwana mfalme. Mwana mfalme huyu hapa ni mchizi anaitwa Keni. Kidogo yule mama mwalimu anafika hapa. Alipofika akaja na vijakazi, akamwambia sikia, nimekuletea hapa ili mradi aweze kusaidia. Akasema mimi shughuli zote ambazo zinahusu humu ndani nitafanya mwenyewe, kwa hivyo hawa naomba waondoke. Akasema basi sawa, pengine haujapendezwa na hawa, hebu ngoja basi waje wengine. Wakaja mabinti wengine, akawatazama mabinti akawa wanamchangamkia sana. Chizi akawacheka akamwambia jamani, sawa, mtakuja kunihudumia wakati mwingine, lakini kwa sasa naomba basi muweze kunipatia uhuru niweze kupumzika. Basi yule mama ikabidi awaruhusu wale mabinti, lakini akamwambia sikia, hawa mabinti wote wako kwa ajili yako. Lakini upande huu kuna binti mpya kabisa amefika hapa. Huyu dada anaitwa Sofia, anakaribishwa na huyu mama yuko jikoni hapa. Akamwambia jamani, huyu tumpatie kitengo cha kuweza kuwapatia vyakula wale wote wafanyakazi wa nje. Kwa hivyo dada Sofia akapewa kitengo cha kugawa chakula kwa wafanyakazi wa nje. Ni mgeni, lakini wakati anaendelea kugawa, simu yake inaita hapa. Anapopokea anaambia sikia, hapo haukuja kufanya kazi pekee, unatakiwa utengeneze mazingira ili mradi uweze kumshawishi mwana mfalme aweze kuoa. Akasema jamani, itawezekana vipi mama? Mimi hapa nimekuja kazini. Akasema ndio hivyo, hiyo ni kazi yako nyingine. Mwana mfalme ni nani? Bwana dada ile kugeuka pembeni, anamwona mchizi Keni hapa anafanya mazoezi. Inaonekana anamfahamu sana mtu huyu, lakini yeye alikuwa hajui ya kwamba mchizi ndiyo mtoto wa mfalme. Bwana akamcheki sana, ikabidi mlinzi amuulize, umefuata kitu gani? Akasema nimeleta chakula. Lakini baadaye kuna mama huyu hapa. Huyu mama ndiyo mke wa mfalme katika kasri hili hapa. Anamkuta mtoto wake anafanya mazoezi hapa. Ikabidi amuulize, kwa nini umetoka nje alafu unafanya mazoezi kama hivi? Akasema mama, ni kawaida. Akasema no, sio kawaida, wewe tunakuandaa ili mradi uingie katika sherehe ya kuoa. Akasema sawa, lakini sinafanya mazoezi. Akasema sawa, lakini sio ufanye mazoezi katika eneo la wazi kama hili, kila binti anakuona, haifai, unatakiwa urudi chumbani kwako. Tukirudi upande huu, kuna mama mwingine yuko hapa ameshika picha fulani hivi, lakini anaitazama kwa hisia sana. Inaonekana kuna matukio mazito ambayo yanaambatana na picha hii. Huyu mama ni nani? Tutamfahamu. Mchizi mtoto wa mfalme yuko ndani hapa, kuna picha fulani akawa anazitazama. Mawazo ni mengi, lakini baadaye mama anafika hapa, anamwambia mwanangu, umependeza sana. Akasema haina shida mama, nimeshajiandaa, niko tayari. Akasema sawa, leo ndio unaenda kumuona binti ambaye sisi kama wazazi wako tumeona ni mtu sahihi kuweza kumuoa. Bwana mcheze kabidi atoke na moja kwa moja kwenda kuangalia, je, huyo binti ambaye ameandaliwa na wazazi wake ni nani? Bwana binti ni huyu hapa, binti mrembo kweli kweli, anachezeshwa ngoma za asili. Lakini mwisho wa siku mama ikabidi amkaribishe, akamkaribisha kimila, akamwambia karibu. Chizi akamuuliza, binti mrembo sana na umependeza, hebu niambie unaitwa nani? Dada akasema mimi naitwa Olivia. Akasema basi sawa, hebu twende ndani tukaongee zaidi. Lakini huku kuna binti moja alikuwa anapeleka ndani, huyu ni mhudumu wa chakula. Akasema samani, nahitaji nichukue nafasi yako nimpelekee Keni chakula. Akasema we, yule ni mtoto wa mfalme, alafu mimi ndio nina zamu ya kwenda kule ndani, je, utaeleweka? Dada akasema ya, nitaeleweka, please naomba unisaidie. Basi akabeba vile vitu ambavyo vinahitajika, alafu akawa anamfuatilia mchizi hivi, akawa anasikia maongezi yote ambayo yanaendelea kati yake yeye na Olivia. Baadaye mchizi anakuja hapa, Mama akamtazama sana, ikabidi amuulize, hebu niambie, je, umempenda? Akasema ya, binti yuko vizuri, lakini nitahitaji muda kidogo niweze kumchunguza na vitu kama hivyo. Mama akasema sawa, hayo ndio maneno ambayo mimi nahitaji. Basi wewe mchunguze, alafu sisi tutasubiria jibu lako, lakini usichelewe. Akasema haina shida. Mama akatoka, mchizi ameoneshewa binti wa kuoa, lakini leo dada Sofia anaingia taratibu katika chumba cha mwana mfalme. Bwana mchizi anatoka hapa, anaingia, anashangaa kumwona binti yuko hapa. Ikabidi amuulize, we, mbona umeingia humu ndani alafu sio zamu yako? Hebu niambie wewe ni nani? Ajabu. Dada akaenda kumkumbatia akamwambia, sikia, wewe ni mpenzi wangu na tunafahamiana. Isitoshe kuna alama fulani hivi ziko katika mikono yangu mimi na wewe. Hii inamaanisha kwamba sisi tulikuwa wapenzi. Bwana mchizi amechanganyikiwa, hamfahamu. Anamuuliza, we, ikoje? Akasema ndiyo, katika mikono yetu tuna alama. Ikabidi achukue mkono wake hapa aweze kumfuta, lakini ajabu ile alama haipo. Anamuuliza, mimi mbona sina alama? Wewe ulinifahamu vipi? Hebu niambie. Dada akaishiwa pozi, akamtazama sana Keni. Anasema alikuwa ni mpenzi wake na wana alama katika mkono. Je, mbona alama haipo? Wakati anatoka anakutana na yule mama mwalimu, akasema we, inakuwaje umeingia katika chumba cha mwanamfalme? Akasema samahani, nilipeleka chakula. Akasema ah, sawa, lakini naona alama fulani katika mkono, hebu niambie hiyo alama ni ipi na ina maana gani? Alipoiona hiyo alama akasema sikia, kwa kosa ambalo umelifanya na kutoa nje ya kasri hili. Dada ikabidi atolewe, amefukuzwa kazi kutokana na kosa la kuingia katika chumba cha mwanamfalme bila ya ruhusa. Bwana, hii ni ngumu. Akapelekwa katika gesi fulani, anaambia pumzika hapa, alafu kesho uweze kurudi nyumbani kwenu kwa sababu naona kazi imekuwa ngumu. Dada akasema sawa, haina shida yoyote, kesho nitaondoka. Lakini wakati haya inaendelea, picha inaonekana hapa, mchizi Keni alikuwa na huyu binti kama wamekula kitu fulani hivi. Dada analalamika, tumekula sumu. Chizi anasema we unasemaje? Akasema ndio, ni sumu. Lakini wakati wanaendelea kuugulia sumu ile iliweza kuwaua. Ajabu, kuna alama zilionekana pale katika mkono. Mchizi alikuja kuamka, ilikuwa ni ndoto, ndoto ya kutisha kweli kweli, lakini aliziona zile alama ambazo dada alisema zipo katika mikono yao. Leo ama binti anapita, ikabidi aulize, nyie, Sofia yuko wapi? Mbona simuoni? Akasema Sofia ameondolewa hapa na madam yuko nje ya kasri. Akasema unasemaje? Akasema ndio hivyo, madam aliweza kumuondoa kutokana na kosa ambalo amelifanya jana. Chizi akamwambia we, nahitaji Sofia aweze kurudi hapa, kwa hivyo kama mtamuona mwambieni mara moja aweze kurudi katika kasri. Wale mabinti kabidi watoke, lakini baadaye yule madam ambaye ndiyo anawasimamia akaja hapa akamwambia, sikia, kwa nini umemfukuza yule binti? Asa binti alifanya makosa na ndio maana nimemtimua katika kasri. Akasema sikia, yule binti nina historia naye, please namuhitaji. Akasema sawa, kama unamhitajia wewe, mimi sina pingamizi. Akasema sawa, mpigie simu sasa hivi aweze kurudi katika kasri. Madam akaona hii ishakuwa nongwa, ikabidi achukue simu moja kwa moja ampigie Madam Sophie. Sophie anapokea simu hapa, anaambia we uko sehemu gani? Dada anasema niko nje ya kasri, nahitaji kuondoka. Akasema sawa, unahitajika urudi mara moja kwa sababu mwana mfalme anakuhitaji. Akasema we, lakini si ulinifukuza? Dada akawa anawaza sana, kwa nini alifukuzwa alafu leo anaitwa tena? Basi ikabidi arudi. Alipofika mchizi akakutana naye hapa, akamsimamisha, akamwambia sikia, unajua jana niliota ndoto fulani. Katika ile ndoto kweli niliona alama ambazo zipo katika mikono yetu. Hebu niambie sisi tulikuwa wapi? Akasema wewe ulikuwa ni mpenzi wangu. Akasema sawa, nilikuwa mpenzi wako, lakini inaonekana nimepoteza kumbukumbu. Hebu niambie kuna nini kinaendelea? Kwa sababu naona tukio ambalo nililiona ni kweli tulikuwa wapenzi, lakini je, mbona sikumbuki? Kidogo simu inaingia. Simu ni ya mzee. Anaambia sikia, maandalizi ya ndoa yanatakiwa yaanze kesho, kwa hivyo tunaandaa mtu kwa ajili ya kutuma barua. Kama dada huyu anampenda alafu ndoa ndio hiyo inakuja, je itakuwaje? Bwana Sofia ameumia, maana huyu anaamini ni mpenzi wake. Sema tu ndio hivyo, Walitengana muda mrefu na mchiza amepoteza kumbukumbu. Leo ile alama anaiona, akawa anajiuliza maswali mengi sana, Sofia ni nani? Kidogo kuna mama anamletea vinywaji hapa. Alipofika akamwambia, hebu weka kwanza hiko kinywaji alafu ondoke, niko na mawazo yangu. Mawazo ni juu ya bibi Sofia, lakini wazazi wake tayari wameshamchagulia mwanamke mwingine. Je, atafanya maamuzi gani? Bwana, hii ni episode ya kwanza ya bonge la movie hili hapa, ambalo kama utaitazama hadi mwisho basi na imani utakuja kupata funzo kubwa kweli kweli. Episode ya kwanza tunaishia hapa. Lakini kubwa usisahau tu kusubscribe katika chaneli hii, lengo uwe wa kwanza kuweza kupata video mbalimbali ambazo nitakuwa naziweka hapa. Kwa sasa niwatakie tu wakati mwema.